Bwana Yesu asifiwe. Nizungumzie maana ya wokovu. Maana ya wokovu ni kupona. Maana ya wokovu ni kubadilika kabisa. Maana ya wokovu ni kuamua mwenyewe kutoka hali yako ya ndani kubadilisha mfumo wako wote, tabia zako zote za kizamani na kuishi katika mfumo wa kimungu. Naomba tusome hapa katika Warumi 10 na mstari wa 9. Warumi 10 na mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana ukimkiri Yesu na kuamini ya kuwa ni Bwana na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu utaokoka. Kitu gani nazungumzia hapa? Nazungumzia maana ya wokovu. Unaweza ukaamua kuokoka. Kwa namna gani sasa utaishi? Biblia inaposema kwamba kwa maana ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, yaani ukimkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini kwamba yeye alifufuka kutoka kwa wafu, utaokoka. Kitendo cha kuokoka ni cha thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu ana uwezo mkubwa wa kukusaidia ikiwa utakuwa na maamuzi sahihi. Kitendo cha kukiri kwamba nahitaji kuokoka ni jambo moja, au cha kuongoza sala ya toba ni jambo moja. Kuishi maisha yale yatakayompendeza Mungu ni jambo lingine kabisa, kwa sababu tunaangalia kizazi hiki, kweli watu wanamkiri Mungu, wanaongozwa sala za toba, sala ya toba, anapiga na magoti kabisa, lakini alihali ndani ya moyo wake hajaamua vizuri vizuri, na hatajua kwamba atapita wapi ili kuweza kutokeza ile picha ya Mungu. Kwa kweli watu hawa wanaishia kukiri kwa kinywa na wokovu au kuokoka ndani ya mioyo yao kunakuwa hakuko. Lakini Biblia inaposema kwa maana, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini kwenye moyo wako, yaani umkiri Mungu, umkiri kwa kinywa na kuamini kwamba na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Ngoja tuendelee hapa. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na anapata haki. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Na kwa kinywa hukiri na kupata wokovu. Kwa maana mtu kwa moyo huamini, kwa moyo wa ndani anaamini kwamba huyu Mungu ni Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maovu yangu. Anaamini kwa moyo, sio kwa kinywa tena. Hapo ndio maana nimezungumza mwanzoni kwamba hukiri kwa kinywa na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, ataokoka. Unapoendelea kusoma hapo chini inasema kwa maana mtu kwa moyo akiamini, kwa moyo, yani kwa moyo wako ukiamini utapata haki, utapata haki, utapata haki. Na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Kwa kinywa ukimkiri Mungu utapata wokovu. Kwa hiyo wokovu ni nini? Wokovu ni kupona. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kufanya kile Mungu alitaka ukifanye. Wokovu ni kuishi maisha tofauti na yale ambayo ulikuwa unaishi ya maovu ya zamani na kuingia mfumo mwingine. Hapo utahesabiwa haki, hapo utapata wokovu. Hapo ndipo Hata jamii itakuelewa kwamba huyu mtu ameokoka, hata kwa kukiri kwake kumeeleweka. Ukimkiri Mungu ukasema Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri, Mungu ananipenda, Mungu amenibadilisha, alafu usiishi kwenye zile njia. Hapana, huo sio wokovu. Wokovu ni kugeuka. Wokovu ni kugeuka. Ulikuwa unaenda huku, unapita njia hii, baada ya kuona ukageuka nyuma. Kwa hiyo wokovu wenyewe ni kugeuka, kugeuza matendo ya zamani na kuanza kutenda matendo mapya. Kwa maana mtu huamini na kukiri kwa moyo wake ya kwamba Yesu ni Mwokozi, utaokoka. Kwa moyo ukiamini utahesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri anapata wokovu. Kitendo cha kukiri kwamba Mungu Yesu ndiye Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, hapo unapata wokovu. Wokovu wenyewe unalelewa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana kuweza kuelewa kipande kidogo hiki. Natamani nitaendelea sana sana kufundisha na kuzungumzia wokovu kabisa kabisa unataka nini, ili tujue kwamba wokovu kabisa Mungu aitaka tuishije. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.